Hali gani mpenzi mtazamaji wa Alobo TV 255, mimi wananiita 9 aka Mshambenga. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, like, comment na kushare, basi jitahidi kufanya hivyo, maana bila wewe hatuwezi na tunasogea kwa sababu wewe mmoja wapo unatupenda. Leo ni siku ya tatu tokea mzee mzima Fighter ameweza kwenda kuachia EP yake, na katika takwimu bwana, nimeweza kwenda kupekua pekua pale kati na tumeweza kuhakikisha kwamba tunakuletea takwimu hizi, ambapo jumla track ambazo ameweza kwenda kuzifanya humu ndani ni track 5, ya sita ni bonus track. So imekuja kubainika kwamba track mojawapo mle imepiga viewers nyingi kuliko track zingine. Binadamu mna mambo. So tutapiga mastori mawili matatu na mzee mzima Fighter atuambie na atueleze kwa nini mambo yale yameweza kwenda kuwa vile, au ni promotion kubwa kutokana na Grand Music au ni wazezima Nyago pia amehusika kusogeza kazi yake mbele, nikimaanisha kulikuwa featuring kubwa sana mle ndani, ambao ni track namba 1 ambao ameweza kwenda kumshirikisha Bimdada Zoo aka Zoo Bembe Girl ambaye ameweza kwenda kuhusika na track ilikwenda kwa jina Umeniweza, ambako imefanya 2K streaming ambazo zimeweza kwenda kuingia pale kati, lakini pia ikifuatiwa na track namba 3 Niue. Yes, imekwenda kufanya 1.3K, lakini pia track namba 4 imeweza kwenda kufanya vizuri ambayo amemshirikisha Beka Flavour wa TZ, ambako imeweza kufanya 1.2K na zingine nyingi zimeweza kwenda kufanya vizuri, lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa kwa track moja. Hii ni kwa nini Fighter?
Hello?
Yo Fighter,
Baba,
mambo ni gani?
shwari kama kawaida.
Mama kawa.
Mzuka.
Ebane, hongera kwanza kwa EP kufanya makubwa yake YouTube bwana.
Ya. Asante sana kakaangu.
Naona ni kicheko mwendo kubika kabisa.
Ah, kawaida, wacha nicheke blaza, nafurahi sana hivi yangu imefanya makubwa.
Lakini kwa nini track moja ndo mpaka sasa hivi inakimbiza viewers nyingi, nikimaanisha kwamba track namba 1 ile ambayo umemshirikisha Dogo Zoo, kwa nini imekuwa na mapokezi makubwa sana?
Track ile blaza.
Yes.
Cha kwanza track ni nzuri, imekubalika. Isitoshi kwanza watu wanaangalia kwanza ni kitu ambacho walikuwa hatarajii kuona wapenzi wawili wanatoa ngoma.
Wapenzi wawili wa mchongo, au sio? Lakini walimwengu wanasema kwamba katika 1 2 3 mle ndani inasadikiwa kwamba sharing kubwa sana Kirui wamehusika pale ndani, kwa sababu msanii wao ndo yupo, maana wameonekana wakisupport sana track ya msanii wao ambaye ameshirikishwa ndani yake humo.
Ndio. Ya blaza, tuseme kwamba ni lazima wanaweza kusema ni hiyo ni lazima kwamba watashare ngoma kwa sababu nimefanya na msanii wao, kwa sio kwamba wao ndo wamehusika sana, hapana blaza, hata na mimi nimehusika, watu wengi wamehusika, waliopenda ngoma wamehusika, vitu kama hivyo.
Wow, hongera sana.
Hey, asante.
Swala la pete mle ndani vipi mzee? Serious au ndo mnatuchora tu walimwengu hapo?
Blaza, unaanza mambo ya umbea sasa.
Sio, tuambie.
Umbea.
Tuambie bana.
Swala la nani la pete, hilo swala lipo blaza, wala hata sikongopei mtu, lipo sana tu. Kwa hiyo tunani tu tuhudhurie pamoja tu.
Ndo mimi sitokosa pale, lazima niwepo pale. Lakini sasa baba,
Ndio blaza.
bimdada wetu bwana, mimi niliweza kufanikiwa kumuhoji pia, anaambia kwamba hamna, ni mchongo tu, hakuna cha pete wala nini wala cha uchumba. Uchumba upo kweli hapo?
Ndio kakwambia. Ndio kakwambia yeye.
Ndo kasema kweli.
Labda pengine akakosa serious na akakosa ule tuseme ujasiri tu wa kuongea, labda akiwa peke yake alisubiri labda mimi ningekuwa nipo. Kitu kama
Maana mapicha picha mengi baba.
unajua vitu kama hivyo mwenyewe unajua brother.
Baraka nyingi kutoka kwa Nyago.
Kawaida.
Anyway, kwa kufunga kabisa na kumaliza, mbona pia track ambayo umemshirikisha Beka Flavour imeweza kwenda kukimbia kwa 1.2, lakini imezidiwa zaidi sana na track namba 3 ni Uwe. Kwa nini hivyo?
Ya brother, tunaanza vitu ambavyo unajua watu wengi wanazoea sana kuangalia vitu vya hapa sawa. Kwa Walivyoona Fighter featuring Dogo Zuu walitaka wasikie, walivyoona Fighter featuring Striker Boy walitaka wasikie unyama ukoje. Kwa ile ngoma kidogo wataisusia, wanataka wasikie ngoma za home, ila ngoma wanaifuatilia. Yeah, ndio.
Oh yeah. Lakini pia My Life nayo pia naona imeupiga mwingi kidogo, 900 sasa hivi 48 hivi.
Ya Blast, yani tu mimi niseme kwamba EP imetembea vizuri, EP imetembea vizuri tena sana tu. Yaani ni kitu ambacho hata underground mwingine angekifanya, underground angekifanya, asingefika kwa sehemu kama ambayo nimeifika mimi. Kwa siku kama hizi na kusika na viewers kama hizi. Underground mwingine asingeweza brother. Hata kuna mastaa wengine hapa nyumbani hawawezi wakafika pale.
Walimwengu wanasema umempindua brother.
Inawezekana brother wangu.
Lakini pia baraka nyingi zimehusika za Nyago
Zinahusika kuhusiana na
na EP yetu bana.
Hajabariki EP, amebariki ndoa blaza. Kwa hiyo tuseme kwamba yeye hawezi akasema kwamba yeye ndo kabariki EP katembea vizuri, hamna hapo atakuwa ameongopa.
Alitaka inunue.
Unajua upendo blaza, kapenda ngoma nyingi sana, hapa amekubali ngoma nyingi, kwa inambidi tu aongee vile
Vipi remix itahusika?
akipenda.
Nakipenda.
Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki kuhusiana na siku yetu ya Jumamosi tukaliinue nanga pale?
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba Jumamosi mambo yamefeli center.
Ndio.
Mambo yamefeli center kwa sababu unajua mambo hapa kambini bwana makazi nini nini nini. Kwa sherehe imekuwa kama ile ule ukumbi tumeucancel.
Ndio.
Sherehe inafanyika kwa Biloko pale diwani pale pale tu kwa Biloko tu pale. Yeah.
Kwa bileko patakuwa patoshi.
Yaani patakuwa patoshi kabisa, sikwambii mtu blaza.
Kwa wale ambao hawajaweza kufanikiwa kupata taarifa, naomba kidogo tuwafikishie taarifa kwa mapema sana.
So kwa watu ambao bado hawajapata taarifa, wapate taarifa kupitia hii hapa, kama si naongea na King Villa, si naongea na Mshambenga mwenyewe hapo vipi?
Hapa upo Alobo TV 255 mzee baba.
Okay. Yaani naweza nikamwambia kwamba watu Jumamosi wasitazamie sana kukutana na sisi center. Tukutane kwa Biloko. Muda ni ule ule tu.
Mpaka majogoo.
Mpaka majogoo, muda ni ule ule. Sehemu ndio imechange.
Usalama upo? Usalama upo?
Usalama upo, poti za kutosha.
Tusije tukalania watoto wa watu pale.
Hamna, mkifanya mambo mengine pale wa malaya kama Washambenga.
Anyway, asante sana kwa time yako.
Asante sana brother.
Tupo pamoja.
Okay.
Asante tena kwa kuichagua Alobo TV 255. We trust the process, ndio tunapenda kusema, tunaamini mchakato. So kama ulikuwa bado hujasubscribe, like, comment na kushare, basi jitahidi kufanya hivyo ili tuweze kuendelea na kusogea mbele kukupa habari motomoto. Stay tuned kwa vipindi vinavyokuja, naamini utatukubali tena kwa sababu sisi ni moja ya familia ya fahari yetu sote. So niseme ni cha ziada zaidi ya kusema asante kwa ambao ulikuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Mimi ni 9.